Adhabu ndogo kwa sababu nimekuwa nikijipa adhabu kubwa kubwa, ila naona sasa sizitendei haki. Naona kila nikijipa adhabu kubwa na naishinda hiyo adhabu. Kwa hiyo najipa adhabu ndogo leo. Wakifunga Faisali na garagara pale kwenye mlingoti ile na garagara we na garagara, Faisali akifunga, Sokwe akifunga na garagara. Nifuate.
Okay, sawa. Mpaka sasa utawashtua wanasema ni Aziz Ki.
Ya Aziz Ki. Na ninachokwambia, yani ukiachana na hivi by assumptions, when we are doing assumptions, waga zile let x be y, maybe let x be a, then when you calculate, find the value of this. When you find the value there, lazima utamconclude Aziz Ki lazima leo afunge. Lazima, yani lazima leo afunge.
Ili aendelee kuwa
Waga na bahati mbaya nao, yani ukiachana na kuwa siku ya kileleni, waga na bahati mbaya na Azam.
Kwa mtazamo wangu mpaka sasa Azam ana mechi nyingi, lakini nafasi nyingi mnachuana pale. Upande kwa mimi mtazamo wangu naona utakuwa mchezo wenye pressure kubwa sana. Wewe Lina, unadhani utakuwa ni mchezo gani?
Haya, mchezo wa kawaida sana, kawaida. Yani dada yangu nimeshakwambia 5G leo zipo, yani 5G leo zipo, tumezikosa kwa Geita Gold, 5G leo zipo.
Zinaendelea. Okay, sawa. Nikuhamishe Lina, mchezo wa mwisho sasa tunaenda kusubiri mchezo wa nusu fainali na wapo wakiwataka sana na nyinyi mnawataka. Mnasema tunaenda kukutana mabingwa watetezi. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Pia kama mashabiki mna lipi la kuzungumza?
Tuchanga karata zetu vizuri, tukazichanga, tukakutana na Aziz Ki aliyecheza hizi mechi mbili. Umemwona Aziz Ki mpya aliyecheza Geita Gold, aliyecheza na mechi gani hii kile kuna ya Geita Gold na ya before AEF, amecheza mechi nzuri sana. Tukakutana na Aziz Ki wa namna ile, tukakutana na Pacome yupo kwenye form, tukakutana Max yupo kwenye form, ndio yule aliyekuwa amekuja mara ya kwanza. Haki ya Mungu nakwambia hawa Mamelodi wa Masandawana hawatoboi. Hawatoboi nakwambia. Yaani wakikutana wao watu wapo kwenye form. Beki Baka yuko kwenye form yake. Dickson Job yupo, I'm telling you hapana. Lomalisa yupo kwenye form yao yupo, wapo kwenye form zao zile very accurate. Uniambie kitu.
Lakini kwenye usajili kuna dirisha kubwa, alikuwa akizungumza sana Bilal Nzengeli, lakini kwa sasa tunaona kidogo sio hapa, sio wale ambao walikuja.
I can say unajua mchezaji mkubwa lazima kuna time performance yako ina decline for some days, lakini muda ule wakikupa ile comeback kiwango chako kinaweza kurudi kwa hali ya juu. Kama mnavyomuona Max for this time, kiwango chake sio kizuri sana kama ile mwanzo, lakini tunampa muda tu, ata comeback, atarudi, atakuwa mpya, atakuwa yule Max, anaweza akawa tishio zaidi ya yule wa mara ya kwanza.
Tukipiga stori hizi bila kumzungumzia Augustine Michael Okrah, tutakuwa hatujamtendea haki.
Ah, baba, utakuwa mtendea haki kabisa. Baba, yule ndo Augustine, ile ndo winga tuliokuwa tunaililia for a long time being. We are just saying tunahitaji winga ambayo sio inaweza ikafanya mashambulizi. Unaona juzi amecheza kama kiungo, eh? Anaweza kakuofa vitu viwili, lakini nanili ilikuwa ni ngumu. Morocco huwezi kumchezesha kiungo, hawezi kucheza kama kiungo. Morocco ilikuwa ni vigumu, lazima umchezeshe tu winga ya kutokea pembeni, anakimbiza, anapandisha mashambulizi. Lakini Augustine Okrah amecheza kama kiungo pale, ni winga, lakini still anakuofa vitu zaidi ya viwili kwenye uwanja. Huyo ni mchezaji ana set of nanili nafasi kwenye uwanja.
Ni mara ya pili mfululizo Okrah anatoa assist na pia alishafunga bao. Wengi walieleza sana, walisema kwamba ni mara na maneno mengi yalikuwepo. Lina, unatuambia nini sasa?
Mimi leta nikwambie kitu kimoja, kuteleza sio kuanguka. Waga anasema huwezi kujikwaa leo afu tena ukarudia makosa yale yale, kitu ambacho ni very yaani utakuwa wewe sio binadamu sasa, wewe uvumiliki. Lakini ukiteleza it means unajifunza kwamba next time I will be very careful when I will be passing here, nisiteleze. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea kwa Okrah. Okrah amekuwa ni mtu ambaye very sweet, I can say so sweet, so mwa, yaani huwezi kukosa kumzungumzia.
Nafasi ya Musonda kwa mtazamo wangu na Mzize, nafasi zao zimekuwa zikiweza kuzidiana, lakini bado hatuoni ni yupi bora zaidi kwenye kiwango.
Eh. Yaani wewe lete nikwambie, ukiwa unaangalia sabu za changamoto, akiwa ameanza Clement, lazima substitute yake itakuwa ya nani? Musonda. Ni kwa sababu gani? Yaani uchezaji wao hautofautiani sana.
Lakini bado wamekuwa tofauti kidogo kama
Sasa ndio hivyo, ndio maana nikasema uchezaji wao hautofautiani sana. Yaani wanapocheza hawana maamuzi ya kutulia sana. Yaani wachezaji ambao wakiwa kwenye uwanja wataongeza kasi ya mashambulizi, watatumia nguvu sana, lakini wakifika kwenye eneo la goli hawatulii. Lakini wachezaji kama hao Nanili lazima wawepo, wanahitajika kwa sababu kuna pressure wanaiongeza kwenye uwanja.
Mpaka sasa Gwede ameshakata.
Gwede ni Gwede bwana, anafanya kazi yake. Huwezi kumlinganisha Gwede na Aziz Kongo. Unamuona kabisa ni striker, asipofunga atarudi kutoa assist, ataona hapa siwezi kufunga, ataenda kufanya assist, ataona hapa lazima niende kusaidia timu, niende kudefend. Anafanya kazi zake hata kama asiposcore.